Maeneo mawili, nitaongeza na mengine na maombi mengine mawili. Swala la maji ndio limekuwa changamoto kubwa katika mji wa Tunduma. Ni kweli tumeshachimba visima kwenye maeneo mengi ya mji, lakini ni kuthibitishia 100% tumeshapata mkandarasi wa kutoa maji Mto Momba na fedha za awali tumeshapatiwa bilioni 38, na mwezi ujao mimi mbunge, waziri wa maji Aweso, waziri wa fedha, mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa chama na uongozi wake wote na wilaya, pamoja na wananchi hawa, tunakuja kushuhudia kumkabidhi mkandarasi mradi wenye thamani ya bilioni 100 kwa ajili ya tunakwenda kutatua kabisa tatizo la maji kwenye mji wa Tunduma. Kwa hiyo hilo tu nimetoa kama taarifa, lakini ukikutana na Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, umwambie tu mama, tunakushukuru sana kwa hili, lakini aendelee kusukuma fedha nyingi ili mradi huu mkubwa uweze kunufaisha na maeneo mengine yakiwemo jimbo la dada yangu Condester pamoja na jimbo la Vwawa la kaka yangu Hasunga, ili wote tufaidike na maji haya. Sawa jamani? La pili la barabara, ni kweli Tunduma ina foleni kubwa sana, na foleni hii ni matokeo ya Dr. Samia Suluhu Hassan kufanya upanuzi mkubwa wa uwekezaji wa bandari ya Dar es Salaam. Sasa nchi za jirani SADC zote zinapitisha mizigo yao katika lango kuu la SADC Tunduma. 72% ya mizigo yote inayotoka nje ya nchi inayoshushwa bandarini inapita hapa Tunduma. 28 ndio kwenye mipaka mingine. Barabara tuliahidiwa na Mheshimiwa Rais, na niwahakikishie barabara inayokuja kujengwa hapa ya njia nne inatoka Tunduma itachukua kilomita 50 mpaka Mlowo. Lengo ni kuondoa tatizo la kero ya malori katika mji wetu wa Tunduma. Kwa hiyo hiki, baba yangu na mwenyekiti wa wazazi, ndicho tu cha kuendelea kumkumbusha Dr. Samia Suluhu Hassan azilete zile fedha nyingi kwa wakati ili barabara hii tuimalize kwa haraka, kwa sababu mahitaji ni makubwa sana. Na kwa kifupi sana, mji huu leo mwana CCM yoyote kila anapotembea, Dr. Samia Suluhu Hassan ametugusa kwenye kila mradi chini ya usimamizi wangu, si ndio jamani? Mnajua kwamba nimefanya, mnajua, si ndio jamani? Mnajua. Lakini nimemuomba Dr. Samia Suluhu Hassan kaleta fedha, nimezishusha huku chini, nimeshirikiana na baraza langu la madiwani, nimeshirikiana na wenyeviti wa mitaa, nimeshirikiana na viongozi wa chama. Ndio maana leo tuna mradi kwenye kila kata. Ndani ya miaka 5 hii, Mheshimiwa mwenyekiti wangu, tumejenga shule 27 mpya na nyingine ni magorofa. Ndio haya ambayo walikuwa wanataja hapa: Makakati gorofa, Haisoja gorofa, Kokoto gorofa, ukija Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan gorofa. Ni mashule kila mara, na mashule yale hatujamchangisha mwananchi yoyote hata shilingi 5, tumefanya wenyewe. Hapa katika miaka yote tulikuwa na kituo cha afya kimoja tu. Ndani ya miaka hii 5 tumejenga jumla ya vituo vya afya 6 kwenye kata zetu.
Pembezoni kuhakikisha tunapunguza huduma za afya. Leo tumekwenda kwenye hospitali ya mji, halmashauri ya mji, tunajenga jengo la kisasa nyuma kule la ghorofa la bilioni 8 kwa ajili ya wagonjwa wa kina mama, kwa ajili ya huduma za upasuaji, kwa ajili za hodi za wazazi. Kiufupi, hospitali ya mji wa Tunduma itakuwa bora kuliko hospitali yoyote katika mkoa huu wa Songwe. Huu mji una wenyewe, si ndio jamani? Na wenyewe ndio sisi. Ile ya serikali za mtaa ni robo tu ya shughuli ya uchaguzi mkuu. Nasema hivi, kile tulichokifanya kwenye serikali za mtaa ni robo. Ni nini? Mna wasiwasi na Simba wewe? Kuna mtu ana wasiwasi na mimi? Tafadhali jamani, mwambie Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, kura atakazozipata mwaka huu ni hivi: Songwe tukipata chini ya asilimia 95, mimi nitajiuzuru ubunge, nije David Silinde. Mnanielewa nikisema maneno haya?